Katika maandalizi, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao ulifanyika mara mbili kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura 292 ya sheria zetu za Tanzania. Awamu ya kwanza ilianza tarehe 18 Julai, mtakumbuka, mwaka jana na kukamilika tarehe 23 Februari mwaka huu kwa nchi nzima, na awamu ya pili ya zoezi ilikuwa tarehe 17 Aprili mwaka huu na kukamilika tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu. Awamu ya pili ya uboreshaji ilifanyika sambamba na uwekaji wazi wa daftari la awali la awamu ya kwanza katika vituo vipatavyo 37,814 vilivyotumika katika zoezi la uboreshaji awamu ya kwanza. Tume iliendesha zoezi la uwekaji wazi wa daftari la awamu ya pili kwa siku 4 kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu, na zoezi hilo lilifanyika kwa kubandika daftari katika vituo vyote vilivyotumika wakati wa uandikishaji awamu ya kwanza. Kwa awamu zote mbili za uboreshaji, jumla ya wapiga kura wapya wapatao 7,326,552 waliandikishwa, ikiwa ni sawa na asilimia 31.63 ya wapiga kura 23,161,440 walioandikishwa mwaka 2015. Aidha, jumla ya wapiga kura 3,548,846 waliboresha taarifa zao na wapiga kura 30,487 waliondolewa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kutokana na kukosa sifa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na wale waliofariki. Baada ya kutoa wapiga kura ambao taarifa zao zimejirudia, taarifa za awali zinaonyesha kuwa daftari lina jumla ya wapiga kura milioni 29 takriban. Hatujamaliza uchakataji wa mwisho. Kuhusu maadili ya uchaguzi, Tume kwa kushirikiana na serikali na vyama vya siasa iliandaa maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambayo yalisainiwa tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu. Maadili hayo yameainisha mambo yanayotakiwa kuzingatiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkiwemo ninyi, vyama vya siasa na serikali. Mkiwa wasimamizi wa uchaguzi, mtakuwa ndio wenye viti wa kamati za maadili katika majimbo mnayoyasimamia. Ni vema mkayasoma na kuyaelewa maadili haya, kwani yameainisha mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia katika kipindi chote cha kampeni, nanyi mnapaswa kusimamia utekelezaji wake katika maeneo yenu. Ndugu wasimamizi wa uchaguzi, kanuni za maadili zinaeleza kuwa katika kipindi cha uteuzi wa wagombea, upigaji kura na katika hatua yoyote ya mchakato wa uchaguzi, watendaji wa tume mkiwemo ninyi mtatakiwa wakati wote kuwepo katika maeneo yenu ya kazi. Ninawasisitiza kuzingatia hili, kwani uzoefu unaonesha baadhi ya watendaji wa uchaguzi katika chaguzi zilizopita wamekuwa wakikiuka maadili haya, hali iliyopelekea kuwepo kwa malalamiko yasiyo ya lazima. Lakini lingine la jumla ni waombe kama wasimamizi wa uchaguzi, mnalo jukumu kubwa na mmeaminiwa na taifa kuhakikisha katika jukumu lenu hili la usimamizi wa uchaguzi mnalitekeleza kwa kuzingatia maadili. Na niwaombe katika hili kwamba kukiuka maadili ya uchaguzi Kutasababisha sio tu zoezi zima la uchaguzi kuonekana kwamba mbele ya macho hata ya dunia kuonekana kwamba halikutenda haki, ila vile vile mtakuwa tumeharibu sifa za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na niwaombe kabisa mtambue kwamba wakati unapewa wajibu wa kutekeleza katika kusimamia uchaguzi, sheria zetu vile vile za uchaguzi zimeweka masharti ya kisheria ambapo msimamizi yoyote kwa kujua au kutojua, hasa kwa kujua, akatenda au akakosa kutenda jambo lolote, na katika kufanya hivyo akakiuka taratibu za uchaguzi, anakuwa ametenda kosa la jinai na adhabu imeainishwa au adhabu zimeainishwa katika vifungu vya sheria. Labda niwe specific, kifungu cha 98 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343. Kwa hiyo wajibu huu wa usimamizi wa uchaguzi katika maeneo yenu unaambatana na adhabu au za makosa ya jinai. Kwa hiyo hili ni muhimu, ndugu zangu wasimamizi wa uchaguzi, mlifahamu na mlizingatie.